Katika Maisha na Afya wiki hii, wanaume nchini Kenya wanakabiliwa na changamoto za unyanyapaa kuhusu afya ya akili. Na jamii inaeleza kuhusu kanuni za kitamaduni zinavyoathiri uwazi katika ustawi wa afya ya akili. Kutoka Washington, hii ni Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Matatizo ya afya ya akili yanaathiri wanaume na wanawake duniani kote. Hii ni kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO. Watu wanaokabiliwa na shida pamoja na hali kama vile mapigano pamoja na umaskini wako katika hatari kubwa sana ya kupata tatizo la afya ya akili, ikiwa ni pamoja na msongo wa mawazo, wasiwasi pamoja na mafadhaiko. Wataalamu wa matibabu wanaeleza kwamba wanaume na wanawake wanaweza kupata matatizo ya hali sawa zinazohusiana na tatizo la afya ya akili, lakini wanaume hawaonekani sana katika kutafuta msaada wa afya ya akili ikilinganishwa na wanawake. Matarajio yaliyopo katika jamii na mawazo ya jadi kuhusu mwanamume mara nyingi yanawakatisha tamaa wanaume kutafuta au kupata msaada wa afya ya akili. Afya ya akili bado ni mada iliyogubikwa na inayotaabisha ukimya unaoendana na unyanyapaa kwa wanaume katika jamii za Kiafrika. Mwandishi wa VOA Juma Majanga anaripoti kutoka Nairobi jinsi mitazamo potofu kuhusu matatizo ya afya ya akili inavyoathiri juhudi mbadala dhidi ya magonjwa ya afya ya akili barani Africa. Khadija Riami anaisimulia ripoti hii kutoka kitengo cha afya hapa VOA Washington.
Mfanya biashara wa Nairobi Stephen Odhiambo Oluoch anasema matatizo yake ya afya ya akili yalichangiwa na hisia za upweke wakati akiwa chuo kikuu na ilisababisha aache shule na kuingia katika uraibu wa dawa za kulevya. Ni baba wa watoto wawili, anakumbuka jinsi uraibu wa heroin ulivyomfanya aache chuo na kumsababishia hatari ya kutaka kujiua.
Got me to a point where
Ilinifikisha mahali ambapo hatari ya kufikiria kifo haikuwa tena swala gumu. Tulikuwa kama shetani, unaweza kufanya chochote unachofikiria kufanya kwa sababu matokeo yake hayana umuhimu kwako.
Shirika la Afya Duniani linafafanua afya ya akili katika hali ya matatizo katika ustawi wa akili ambapo inapelekea watu kukabiliana na msongo wa mawazo katika maisha, kutambua uwezo wao, kujifunza vizuri na kufanya kazi kwa usahihi na kuchangia katika jamii yao. Daktari Frank Njenga, mmoja wa wataalamu wa magonjwa ya akili nchini Kenya, anasema afya ya akili kwa wanaume iko katika kiwango kibaya duniani kote. Anasema moja ya sababu zinazowafanya wanaume kuwa katika hatari ya kupata matatizo ya afya ya akili ni kwamba huwa hawaelezei hisia zao kwa uwazi kama ambavyo wanavyofanya wanawake. Dr. Njenga anasema tatizo hili ni kubwa zaidi barani Afrika.
Culturally, our sisters and mothers
Kitamaduni, dada na mama zetu wanaruhusiwa na wanahimizwa kuelezea mawazo na hisia zao. Wanaume kwa upande mwingine wamekata tamaa kuonyesha kile ambacho jamii inakiita udhaifu wao. Kwa hivyo wakati unapofika wa maumivu ya wasiwasi, maumivu ya msongo wa mawazo, wakati maumivu yanapokujia, unajiona kama ni mtu tu, basi jamii yetu inakuambia kwamba wewe ni mwanaume, usionyeshe hali hiyo, kuwa ngangari, na maana yake inakuwa pana, pengine kunywa kilevi utakuwa sawa, au kunywa dawa za kulevya na kadhalika.
Unyanyapaa kuhusu magonjwa ya afya ya akili bado ni changamoto hasa barani Afrika.
It's our culture that needs to allow.
Ni utamaduni wetu ambao unahitaji kuwaruhusu wanaume kujieleza kwa uwazi, kwanza kuzikubali hisia zao, hasa za msongo wa mawazo na udhaifu, lakini jambo la pili la labda kwa usawa zaidi, kwenda nje na kutafuta msaada.
Takwimu zinaonyesha wanaume wana uwezekano mdogo kutafuta msaada kutoka kwa watoa huduma za afya ya akili kuliko wanawake. Na wanaume wana uwezekano mara 4 wa kufa kwa kujiua ikilinganishwa na wanawake ambao wanakabiliwa na matatizo ya afya ya akili. Oluoch na Njenga wanasema Afrika hata hivyo imepiga hatua katika kushughulikia tatizo hili, lakini inahitaji jitihada zaidi kufanyika.
Because We are so precious and valuable and have a responsibility. We need to be in the right mental space.
Kwa sababu sisi tunajivunia na ni wa thamani na tuna majukumu, tunahitaji kuwa katika nafasi sahihi ya kiakili.
We need to be healthy.
Tunahitaji kuwa na afya, tunahitaji kuwa na mawazo mazuri na tunahitaji kuendelea kuwa na afya bora kwa sababu sisi ni nguzo ya jamii.
We need to be thinking well, and we need to continue to stay well.
One of the key responsibilities of a man.
Moja ya majukumu muhimu ya mwanaume ni kuzitunza familia zao na jamii zao. Hata hivyo, unaweza kuwa baba na mume bora unapoanza kwanza kujitunza wewe mwenyewe.
Wataalamu wa afya na wanaharakati wanatoa wito kwa ulimwengu kuongeza ufahamu wa umuhimu wa afya ya akili miongoni mwa wanaume na kuhamasisha wanaume kuzungumza na kutafuta msaada kwa masuala yao ya afya ya akili. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na wakati huo basi, Dr. Edwin Mwinga Chokwe ni daktari bingwa wa afya ya akili mjini Mombasa nchini Kenya. Anaelezea changamoto ambazo zinawakabili wanaume barani Afrika kuhusu afya yao ya akili na namna ya kuboresha afya ya akili miongoni mwa wanaume nchini Kenya na Afrika kwa ujumla.
Tungekubali kuwa tatizo la afya ya akili ni jambo ambalo liko na sisi, na kwa kweli si ati ni wanaume peke yake, lakini wanaume wana shida fulani kwa sababu wao wanashindwa kuzungumzia shida zao, na sio kama kina mama ambao hujua kuzungumza na kupunguza shida zao. Na kwa ujumla 25% ya Wakenya wote wako na shida moja au nyingine ya afya ya akili, na kati ya mtu mmoja na watu wanane utakuta, yani wanaume wanane utakuta mmoja ako na shida ya afya ya akili. Katika wanawake ni moja kati ya watu watano. Sasa shida ambayo inatukumba au inakumba mwanaume tuseme ni aina mbili. Kuna ule ugonjwa tunaita psychosis. Huo ni ugonjwa ambao unakuja tu kwa sababu ya shida fulani katika mwili wa mtu, na pia kuna ugonjwa tunaita ugonjwa wa wasiwasi au neurosis au depression. Haya ni magonjwa ambayo yanakuja kulingana na mazingira ambayo mtu anajikuta ndani yake, na hasa wakati huu ambapo kumekuwa na changamoto nyingi za kimaisha. Unakuta mwanaume maana yake anategemewa zaidi, anabebana na hizi shida na anashindwa kuzitatua, na mwisho zinamletea madhara ya kiafya ya kiakili bila yeye kujua kuwa amepata hizo shida. Nafikiri jambo la kwanza ni watu kuelimishwa, manake watu wengi hawajui wakianza kupata tatizo la afya ya akili, manake wengi wanafikiria ukiwa na ugonjwa wa akili labda una ule tunaita wazimu, mtu ambaye hajijui, ambaye anatembea akipiga kelele. Hawajui kuwa kuna asilimia kubwa ambayo inakuja kama ugonjwa wa akili, lakini mtu ni mzima, akili yake ni timamu kabisa. Alafu pia kutoa ile hamasa ya kuwa mwanaume hapaswi kuonyesha unyonge, mwanaume hapaswi kulia, mwanaume anapaswa kujikaza. Sasa hiyo ni kitu ambacho tumejifundisha kutoka utotoni. Hata mama anamwambia mtoto, wewe kuwa mwanaume, siwe kama msichana.
Naam, na sasa basi tutazame kamera ya maisha na afya ambayo imezungumza na baadhi ya raia nchini Nigeria ili kufahamu wanaume wanaofahamu gani linapokuja suala la afya yao ya akili, na je, matarajio ya kitamaduni yana jukumu gani katika afya ya akili ya wanaume? Hivi ndivyo wasemavyo.
Many men are not aware of mental health.
Wanaume wengi hawajui hali zao za afya ya akili, hakuna shaka juu ya hilo, na kuna sababu kadhaa ambazo zinasababisha jambo hilo.
There's no doubt about that. And there are several factors that are responsible for it.
Wanaume ndio waleta mapato katika familia zao, na hivyo kuhangaika kimaisha kama viongozi wa familia hakuwapi fursa ya kuchunguza na kutunza afya zao kwa ujumla, na muhimu zaidi ni kuhusiana na afya yao ya akili.
Men are breadwinners in their various houses, so the hustle and bustle of life do not allow people to really take care of their overall health, but more importantly, their mental health. Issue of mental health At a particular level,
Swala la afya ya akili katika kiwango fulani, hasa kiwango cha ufahamu, sio kubwa, kwa sababu watu wana wasiwasi kuwa hawajaelimishwa vya kutosha kama inavyohitajika juu ya suala hilo. Kwa hivyo wengi wetu hatuna uelewa juu ya afya yetu ya akili.
Kwingineko basi, wakati ulimwengu unapojiandaa kuadhimisha siku ya kutoa uhamasisho kuhusu maradhi ya Alzheimer na pia maradhi ya kusahau ya dementia nchini Kenya, watu wanaougua, wanaotaabika na maradhi haya wanasema hakuna uungwaji mkono kabisa kutoka kwa jamii wakati wanapotekeleza majukumu haya ambayo yana gharama ya juu kimatibabu na vile vile yanapelekea wengi kupata msongo wa mawazo. Baadhi ya watu waliozungumza na VOA wanapendekeza kuwepo vifurushi vya kuwasaidia, huku hata takwimu zikiashiria kwamba ongezeko la watu wanaogunduliwa na maradhi haya yanaongezeka. Mwandishi wa VOA Nairobi, Zainab Said, ametuandalia ripoti hii.
Kwake Rosemary Wathui, jukumu la kumhudumia mamake kwa muda wa miaka 3 sasa limekuwa jukumu ambalo amelifanya kwa hiari, akitiwa moyo na mapenzi aliyonayo kwa mamake. Rosemary anasema mwanzoni haikuwa rahisi.
Utakuwa frustrated, hata itafika mahali utaenda ujifunge tu mahali ulie, ushangae kwa nini mamangu anafanya hivyo. Ukishamaliza kulia unakuja tu unaendelea. Yeah, so I think at the initial stages kulia ilisaidia a lot.
Mamake Wathui mwenye umri wa miaka 75 anaugua maradhi ya kusahau au dementia, maradhi ambayo yanakabiliwa na unyanyapaa kutoka kwa jamii hasa barani Afrika.
Najua nimefanya research nyingi about hii ugonjwa, sijaona cure as of yet.
Kulingana na shirika la afya duniani, takriban watu milioni 55 wanaishi na maradhi ya kusahau au dementia, na idadi hii inatarajiwa kuongezeka hadi milioni 78 kufikia mwaka 2030. Shirika hilo pia linataja kuwepo kwa visa vya kuathirika wanaowahudumia watu wenye maradhi haya, kwa mfano kupata msongo wa mawazo, na licha ya hili, mifumo ya usaidizi kwao bado si imara.
Tulipoanza miaka ya 90 watu wako wanazungumza hata kidogo, lakini mahali tuko sasa, hata government najua tuna work on a dementia plan ili waje watusaidie, waanze kuona kama tunaweza kama weka stipend ya kusaidia watu ambao wanaishi wameacha kazi ili waangalie watu ili waweze kuendelea na kimaisha.
Elizabeth anasema kupitia kundi hili wameweza kutoa usaidizi mbalimbali kwa jamaa na familia ya watu wanaougua maradhi haya ya kusahau au dementia, na ipo haja ya makundi haya kupata ufadhili.
Hiyo tu kuja na kukutana na wengine, kujua nitaanzia wapi. Leo pengine mgonjwa wangu amekataa kuoga, nitafanya nini? Wengine wanakupatia mawaidha. Hata tuna kikundi ambayo kwa online, wengine wanakuandikia, wanakuambia kama vile sasa Rosemary huwa anatuma ya chakula, lishe bora, kile watu wanataka kula, ametengenezaje. Unaona maswali inatokezea hapo, mimi wangu anakataa hii, nifanye nini? Anakuambia fanya hivi nafanya hivi. Hiyo tu.
Ni kauli inayoungwa mkono na Daktari Tasnim Yamani ambaye ni daktari wa wazee anayesema Kenya na Afrika kwa jumla bado inakabiliwa na changamoto ya mifumo ya kuwahudumia au kuwaunga mkono wanaowahudumia wagonjwa kama hawa, na ni hali ambayo ni hatari hasa wakati huu ambapo visa vya ugonjwa wa kusahau au dementia vinazidi kugunduliwa katika jamii.
Tushachelewa, lakini it's never too late vile tunasema. So sasa hii kuanza hiyo conversation ni muhimu sana. Juu kama wewe ni mama yako, wewe uko na watoto, wewe uko na kazi, kuchunga ni ngumu kwako peke yako, sio kwa ile hutaki kuchunga. Juu watu wa dementia wanahitaji extreme care at different levels. Kwa dementia iko na ma stages inafika. Kuna early, mild, mild or moderate au advanced. Watu wa advanced ni kama watoto wadogo, hawawezi fanya chochote peke yao.
Shirika la Afya Duniani linakadiria huenda gharama ya kuwashughulikia wanaougua maradhi ya dementia ikafikia trilioni dola 2.8 katika kipindi cha miaka 6 ijayo. Ili kuzuia gharama hii kuelekezwa kwenye mfumo wa afya, usaidizi wa wanaowahudumia wagonjwa kama hawa unapaswa kupewa makini, ima kwa kuhakikisha sheria zinabuniwa au hata kwa kumpa sikio anayemhudumia mgonjwa wa kusahau au dementia.
Naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakuaga kutoka studio namba 56 za Maisha na Afya mjini Washington.